Kwa majina naitwa Kidero Jasuba, mtu wa one term. Nasikia watu wa one term wengine wanalia watu wako njaa. Kama watu wa one term wako na njaa, kama uko njaa wewe enda ufanye mjengo. Wacha kulilia watu.
Wameshindwa na
Gachagua, mimi niliwaambia wacha kuweka siasa kwa roho. Unasifu mwanasiasa unakufia na kuna kitu anakusaidia. Wachana na huyo mtu takataka aende huko. Wacha Gachagua aende huko. Mtu kama kusaidia achana na yeye. Nataka kuongea, kuna jamaa mwingine alikuja kwa fulani anaitwa Hat. Hat mwenyewe anaongea kwa ODM, anasifu ODM, anaipaka mafuta, anaipaka salad, hadi anaipaka ng'ombe. Na yeye mwenyewe wakati walikuwa wanapanga watu wa ODM waende Mombasa, yeye walisema hana nguo ya kwenda Mombasa, yeye akawacha hapo kwa kiwanja. Hata hana viatu. Sasa nikuulize swali, kwa nini ufaitie kitu yenye kuhusu? Suti utavaa na akala. Bwana, huyu jamaa alikuwa anapanga watu kwa kujuana, akawachwa hapa na anateteanga wa viongozi, alipelekwa. Salibaki hapa na mimi Kidero Jasuba mwenye si support wa watu, salibaki hapa. Bwana, wacha kusupport watu wakusaidie hati. Tafuta mwenye atakusaidia. Watu ODM hawezi kukusaidia. Watu ODM mtu anataka kukutumia 50,000 brag na hakuna kitu uko nayo. Hiyo ndio watakufanyia. Nataka niseme watu wana appreciate Raymond Omolo hapa. Nikuulize hapa Jacaranda, watu wangapi wameingia polisi? Nisiambie tu mtu mngapi mwenye ndugu yake ameingizwa polisi?
Mimi.
Wana vitabu waje hapa Jacaranda watu hawajasoma.
Watu
Wewe si umesoma, wewe kwa nini hujachukuliwa?
Amesoma
Baba nani, wewe si umesoma? Wewe si umemaliza form 4?
Yangu bwana hawa.
Kwa nini hujachukuliwa? Ndugu yako amechukuliwa?
Mimi sitaki pakala.
Sasa kwa nini unatetea Raymond Omolo? Kwa sababu nyinyi ndio mnakula 50 bob, 50,000 ya Raymond Omolo. Hakuna kitu ya Raymond Omolo anafanya. Kuna watu wanatetea hapa Raymond Omolo anatumianga pesa hapa. Atakuwa kingpin. Kwanza Raymond Omolo si Mjaluo. Raymond mamake alikuja na yeye. Yeye tunasema ukweli. Siwezi kudanganya. Hii ni kichwa ukiona ni ya Wajaluo. Ile ni kichwa ya Wajaluo. Mimi nataka niwaambie kitu moja. Sisi hatuwezi kubali. Mimi mtu nilikuwa naheshimu kwa ODM Raila Amolo Odinga. Mtu mwenye amebaki mwenye anaheshimu ni Winnie Odinga. Wenye wamebaki wote ni wezi masangwenya. Hakuna hapo watu. Ukiangalia mtu kama nani? Kama Oburu. Nilikuwa nafikiria Oburu ni mtu amemachua, lakini venye jana naongea hataki kitu ya Winnie, anasema Winnie ni mtoto wake. Winnie hata kama ni mtoto wako ni mwerevu kukushinda. Anaona mbele. Hiyo tuseme ukweli. Winnie ako na future, Oburu ana future. Bwana tuweze tusidanganyane. Oburu amezeeka. Tusidanganyane, huwezi danganya. Saa hii mtu wa 8 years akuja patie mtu wa 20 years. Huyo mtu anakusaidia nini? Huyo mtu ana future. Bwana acha niwaambie kitu moja. Ukiangalia kwa ODM, mtu mwenye ako na future, Mungu hata angemzaa kwa mwanaume ni Winnie. Wao wamebaki wao ni mabroka. Ukiangalia Junet. Junet akisimama anaongea hakuna. Bwana kwanza Junet venye mjukuu amesema wewe ni bye bye uende kwenyu. Hata wewe uende usimame kwenyu huko sijui ni Sudan sijui ni wapi. Uende usimame hata kiti ya youth leader kama utapata.
Correct.
Sisi Wajaluo kumbe tuko na sympathy. Mtu anatoka kwao anapatiwa kiti. Tena bado wanampatia kiti na madharau. Junet hata wewe beba bagi yako ukiendanga kwako kwenyu. Kila mtu abebe mzigo yako. Nikirudi kwa Nyawang'aya, nilikuwa natetea huyu mama nikapata huyu mama ni Burugwai. Hakuna kitu. Huyu mama sijui ni demu wa nani?
Waisili.
Ni demu wa president.
Waisili.
Anampenda kusifu president kila siku. Bali usifu bwana wako unasifu mtu mwenye si bwana wako.
Mtu anawasha jiko.
Wacha nikuambie Nyawang'aya, wewe unaenda nyumbani. Nataka nikuulize Nyawang'aya, ile kampuni inaitwa Makua iko? Si ulienda ukafungua hewa? Bwana, kuna kitu ule mama anafanya, ule ni broker Sangwenya. Huyu mama alienda akachukua watu wa kwao, akaandika kazi na nawacha watu wa Homa Bay walimpigia kura. Wacha nikuambie, Oyugi Magwanga anakuja, ndio tunapatia kura, wewe unaenda nyumbani. Bwana, sasa raundi hakuna kubeba mtu mkono, unaenda nyumbani. Wacha niwaambie gavana wanaenda nyumbani mzuri ni Nyanza. Tunaanza na wakina ule mwenye ako nini Migori. Huyo kubeba rungu.
Iluongo ni ng'a?
Anaitwa Chila yako, anaenda nyumbani.
Hiyo ni ho.
Tukikuja Homa Bay, huyo naye tunasafirisha na yeye aende kwa Sugoi. Siku hizi Sugoi ndio kwao. Aende akae huko Sugoi. Huyo Gladys Wanga.
Huyo aende.
Hatuwezi kubali mama kuja kutucontrol. Ati yeye pia ndo anatutishia. Aende akae Sugoi, akae huko. Tunarudi tunakuja hapa Siaya kwa James Orengo. James Orengo naye hakuna kitu umefanya. Ukweli hata kama unatetea watu, wewe enda tu nyumbani utetee watu kwa mlango yako.
Correct.
Enda nyumbani.
Umejaribu.
Iwezi kuwa Siaya ndio pale ukitaka kujua ni Luo Nyanza, pale inajulikana hata mtoto mdogo hata wa Kikuyu hata wa Mumera najua, Siaya baba najua.
Anza kuwa serious.
Lakini ukienda Siaya uwezi.
Uwezi fikiria ni Siaya watu wanasifungu. Siaya saa moja hakuna hata taa. Ni huko ndio mwenye amesimamia stima ndiye ametoka. Huko unapigwa ngeta tunabaki bila viatu. Bwana, ili Luo Nyanza round tutaka kubembeleza watu. Kama unajua hujafanya kazi, unaenda nyumbani ndugu yangu. Hata Millie Odhiambo hata wewe unaenda nyumbani. Enda ongelea kizungu yako pale uko kwa bahari huko Migingo, uende kwenyu. Bwana, sisi tunaongea tubembelezi mtu. Tunataka viongozi wenye wanafanyia watu kazi. Mimi nataka nikuambie, wewe kuja utetee pia huyo wa Migori. Kuja utetee huyo wa Migori.
Wewe.
Kamera iko hapa, kuja ongee.
We. Funika sura kidogo.
Ukimaliza utaongea. Nataka niwaambie sisi tujakataa, tunapenda ODM, lakini ODM cartels ndio wako. Hapa ODM watu wakipanga, watu wanapanga usiku. Unasukia tu watu wameenda. Nikuulize, sisi tulikuwa tunapenda Raila kwa sababu Raila alikuwa ameweka watu pamoja. Lakini penye ODM inaendelea hivi, na kuambia raundi mtapata Wajaluo wengine wameenda sehemu zingine, wengine wameenda sehemu zingine, kwa sababu wao viongozi tumechagua wataki kuweka Wajaluo pamoja. Wale wanaenda kutetea tumbo zao peke yao na wanaacha watu wao. Bwana, nyinyi nataka niwaambie hii chama mnachezea ilipatia Raila kazi ngumu kutengeleza, lakini nyinyi Masangwenye mmekuja kuiharibu. Mimi nataka niambie Joho, wewe wakati tulikuwa tunaendea Raila maandamano, tulikuwa tunaendea maandamano ya Azimio. Joho alijifanya ni mgonjwa. Joho alijifanya ni mgonjwa, hadi ni mgonjwa tukafikiria amekufa. Yeye na Junet. Lakini wakati walisikia tu kazi iko, alifufuka akatoka mbio hadi State House. Saa hii mnatuambia, atu ndio naambia mtakimbia. Kabla hujakimbia, wewe ndio utatangulia kukimbia. Yeye pia ndio utatengeneza chama yako huko Mombasa. Hatuwezi kutambua. Tafadhali hata tunaweza sema huyu Mkisii Simba Arati alikuwa kwa maandamano. Huyo Oparanya alikuwa kwa maandamano. Sifuna alikuwa kwa maandamano. Babu Owino mwenye mnasema ni mtoto yatima, baba alikuwa kwa maandamano. Na babu ndo alikuwa anatupanga hapa tuende maandamano. Saa hii hamtaki yeye kwa sababu anawaambia ukweli. Sisi tutasimama, ni mtu anasimama na viongozi, watu wananchi wa chini. Hatutaki mtu mwenye anaenda kutetea tumbo yake.
Sawa.
Sisi tunawaambia ukweli. Joho, wewe kula hiyo ministry ulipatiwa, ukimaliza wewe ndio utulie Mombasa ukicheza na wanawake huko. Hiyo nimekuambia for free.
Mana ugoe maliet, mana.